Watumishi wa ardhi jiji la Dodoma wako 48. Watumishi wanaojitolea vibarua wako 76. Kati ya 76 ni vibarua wanne tu wenye mikataba. Wengine wote hawana mikataba na hawalipwi na halmashauri. Sasa niambie, mtu kama huyo anapata wapi pesa ya kujikimu? Halipwi na halmashauri na yuko kwenye halmashauri na amekabidhiwa mradi mkubwa tu. Madiwani mnajua. Sasa nitataka vijana hao leo hapa mje muwaone na watuambie. Wamepewa kusimamia miradi ya upimaji shirikishi, kila mmoja na eneo lake. Vijana hao wana majumba, wana magari, hawana mshahara, hawana posho wanaolipwa na halmashauri. Sasa mniambie wanatoa wapi hizo pesa? Kama sio kuonea watu, wanakuwa ni middleman, wanalinki yeye na mtumishi wa halmashauri, wanalinki yeye na waheshimiwa viongozi, na wakati mwingine viongozi wanawatumia hao hao. Sasa leo katika kikao hiki, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kuanzia kesho, kama wana kazi wanazo, wa hand over kazi zote kwenye halmashauri ya jiji la Dodoma, na wakishafanya kazi hiyo, utaratibu wa kuwapata kwa mujibu wa sheria ya kuweka vibarua ufanyike, na wale wote wanaolalamikiwa nisingependa kuona wanarudi katika kufanya kazi na jiji la Dodoma. Hao vijana kama hawana nia ovu, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tunao mradi na Dodoma ni pilot project, mradi ule wa uimarishaji milki za ardhi. Vijana wale hawako tayari kufanya huo mradi, wanasema hayuko tayari kulipwa 60, kulipwa 30 kwa siku, hayuko tayari. Sasa ana gati kiasi gani? Unataka utambuliwe kisheria, ufanye kazi yako kwa miradi hii ambayo iko chini ya World Bank. Wanakataa, hawako tayari. Anataka aendelee kuwa jiji. Mkurugenzi Mafuru umeingia. Kuanzia kesho sitaki kuwaona wale vijana. Kuanzia kesho sitaki kuwaona pale. Na niwaombe wakurugenzi, katibu mkuu uko hapa, vijana wale vibarua kama wamepewa miradi kusimamia, wakabidhi kwenye ofisi. Natambua manpower ni ndogo, haitoshelezi, lakini wataingia watu watafanya kazi za vibarua kwa utaratibu wa kisheria, wa kiserikali unaofahamika. Sio mtu anakuja alafu anakuambia yeye hahitaji kuajiriwa wala hahitaji nini, ameridhika na hapo alipo. Ameridhika, kuna kitu anachokifanya. Haiwezekani tu unapewa kazi halali ambayo imepangwa na serikali unasema hauko tayari. Hivi nikiwauliza leo hapa nyinyi, vijana wale sio waajiriwa, wana nyumba, wana magari, wametoa wapi pesa? Na hataki kuajiriwa, ametoa wapi pesa? Si anajua kuna chimbo analo hapo Dodoma. Mkurugenzi yupo anaangalia, baraza la madiwani wapo, kamati ya mipango miji ipo, mnaangalia tu. Na hawa ndio wanatuletea mtafaruku na wananchi, kwa sababu ni middleman, wana sheria zao tofauti na zile ambazo zinatakiwa, na ndio hawa wanataka pesa ili mtu apewe control number. Sasa bahati nzuri katibu mkuu ameeleza, sasa imeshakula kwao, kwa sababu mfumo unakwenda kurekebisha, na imani hapa kuna baadhi mmeshapata taarifa zenu, mmeshapata control number. Sasa haitakuwepo tena hiyo habari ya mtu kwenda kutaka control number kuletewa.